Tu mimi niliajiri yeye kama waziri yangu ya kilimo. Alipoiba mahindi nikafuta yeye, Kibaki akamwokoa yeye. Tulifanya na Musalia Mudavadi, niliweka kama naibu wangu wa waziri mkuu. Unajua namna hiyo. Hata Uhuru si alikuwa naibu yangu? So Uhuru alikuwa a deputy prime minister yangu. Naweza kuwa project yake, naweza kuwa project yake. Bwana Ahadi, Mr. Promise, I am promising you, I'm promising you. So 2013 aliahidi watoto wa shule ati baada ya siku miezi 6 kila mtoto atakuwa na laptop. Waliona hiyo laptop? Tunataka tuungane pamoja, tulifanye hiyo ukombozi ya kiuchumi ya taifa letu. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Tumesema kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, apate elimu sawa sawa. Na akimaliza hiyo elimu apate kazi ya maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Wale ambaye wanataka kufanya biashara watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa? Kama hizo biashara yao imeshanawiri, ndio sasa wataanza kulipa. Hiyo sasa nasema baada ya kuwa waajiriwa watakuwa waajiri. Na leo sawa sawa? Hiyo ni njia moja ya kumaliza umaskini katika taifa letu. Tunataka kuona kama uchumi inapanuka kwa zaidi ya asilimia 10 kila mwaka. The economic rate of growth will be more than 10% per annum sustained for over 15 years. Kenya itatoka kwenye ufukara, itaenda kwa hali ya utajiri. Inawezekana. Wale watangatanga wanasema baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Mimi nasema mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Sawa? Mimi najua pale hao watu kila mara wanapenya naye na kutoboa hazina zetu na kuiba pesa zetu. Najua hizo mianya. Nitaziba hizo mianya zote.